This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Moja ya jambo ambalo limeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Alikiba mzee wa Yap. Mwanamuziki ambaye amefanya mambo mengi mazuri na makubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mwamba ameshindwa kuvumilia bwana, kauli ambayo ameizungumza ama ameitoa producer mkongwe Tanzania Master J. Mwamba ambaye ameandaa mabiti mbalimbali na magoma ya wasanii mbalimbali wa zamani wale, au sio? Sasa Master J bwana alizungumza siku ya leo kwamba mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki ambaye mbana pua, au sio? Sasa baada ya mwanamuziki Alikiba kuona hayo mahojiano ya Master J, Alikiba ameamua kumchana producer huyo Master J baada ya kauli yake hiyo kwamba Alikiba ni mwanamuziki mbana pua. Alikiba ameandika ujumbe mrefu kweli kweli ambao mtazamaji ningependa nikupeleke moja kwa moja uweze kusikiliza kwa makini alichoandika mwanamuziki Alikiba akimchana Master J. Sasa Alikiba ameandika hivi, anasema kwamba umekuwa ukiropoka sana. Sasa mwanamuziki Alikiba ameandika hivi, anasema kwamba umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi? Sisi tunaokuheshimu. Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi, unahitaji kunyamaza. Sio kila kitu watu wanasubiri utasema nini. Huo ndo ujumbe ambao ameuandika mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Alikiba mzee wa Yap, akimchana producer Master J baada ya kauli yake kusema kwamba mwanamuziki Alikiba ni mwanamuziki mbana pua. Sasa Alikiba amechukizwa na hiyo kauli ambayo ameizungumza Master J, lakini pia mashabiki wa Alikiba hawajapendezwa na hiyo kauli, lakini pia baadhi ya wadau mbalimbali nao hawajapendezwa na hiyo kauli ambayo ameizungumza Master J. Kama na kumbukumbu, Master J alishawahi kusema kwamba mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye hajui ama hawezi kuimba Kiingereza, hasa ile nyimbo yake ya Single Again. Tuliona Master J alimkosoa, alimponda kweli kweli Harmonize kuimba Kiingereza, mambo yakawa ni mengi kweli kweli, lakini hatujawahi kumuona mwanamuziki Harmonize akimjibu Master J kama hivi tulivyoona Alikiba ameamua kumchana ama kumjibu Master J, au sio? Lakini mpaka sasa hivi sijaona Master J akizungumza chochote baada ya kupewa makavu na mwanamuziki Alikiba. Kwa hiyo Master J mpaka sasa bado yupo kimya, nadhani atakuwa sio yupo kwenye hali gani baada ya kupewa makavu yake. Na nimepita pale kwenye Instagram ya DC wa Instagram, naye ameandika ujumbe pale ambao mtazamaji unaweza kwenda pale kwenye Instagram ya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, ukasoma alichoandika pale na unaweza kudondosha comment pale ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia mtazamaji unaweza kudrop comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Nani ambaye amepatia kumzungumzia mwenzake na nani ambaye amekosea kumzungumzia mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mtazamaji unaweza kusema chochote. Alikiba ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako, the way unavyomuona na tangu mfahamu mpaka hapa alipofika. Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, comment yako ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, na hapa ndo sehemu ambayo mtazamaji huwa unapata burudani, yani vitu ambavyo vimenyooka, au sio? Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo yalivyokwenda, mambo ya Konifaya kinoma noma, au sio? Mambo ya Master J kumzungumzia King Kiba. Yap.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Ausobana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.